Ni mauaji ya makusudi yaliyofanywa kutokana na tamaa. Ni kwamba marehemu Samson huyu, lakini akiwa pamoja na mke wake, walikuwa wanafanya kazi kwa marehemu Jaji Milla. Wakiwa wanafanya kazi huyu baba tangu mwaka 2009, ni msimamizi wa nyumbani. Akiwa pale, inasadikiwa mtuhumiwa mmoja anaitwa Musa akishirikiana na wenzake ambao bado tunawafuatilia, alienda kutengeneza genge la vijana, wakaenda wakamshambulia marehemu huyu Samson, wakampiga nondo kichwani. Kumpiga nondo akawa amefariki. Baada ya kufariki wakabeba mwili wakapeleka forest kwenda kuuficha. Then akamuita mke wa marehemu kumpeleka kule kwenye ule mji, naye pia akaamua akamficha kwenye chumba. Then Musa akaamua kubeba ile mizigo kutoka. Alipotoka mizigo, jamii wakatujulisha jeshi la polisi kwamba kuna watu wanahamisha mizigo kwenye nyumba, njooni. Ndio kwenda kumkuta Musa, tumekamata gari ya mizigo, gari iko kituoni. Baada ya kumkamata katika mahojiano na kumchunguza Musa, Musa anakiri kufanya hilo tukio na kumuua marehemu kwa ajili ya tamaa ya zile mali. Mali zenyewe ni za mjomba wake marehemu Jaji Milla. Kwa hiyo tunachosema, tunaendelea kumtafuta huyu Godi, mwendesha bodaboda wa eneo hili ambaye wazi alikuwa akishirikiana na huyu baba. Na wengine hao tukiwapata pia watatusaidia. Marehemu Samson na mke wake walianza kumuua Samson, baadaye wakaja wakamchukua mwanamke akaenda pale wakampiga, wakamweka kwenye kile chumba wakamfunika na magodoro. Lakini bahati nzuri namshukuru Mungu ni mkubwa sana, tukaweza kumpata yule mama mara ya kwanza, tukaendelea kujua kwamba huyu mwanaume amemuua. Katika mahojiano tuliyofanya jana akasema twendeni nikawaonyeshe. Sisi hatukujua, wananchi wameenda kwenye ule msitu wa kumuona, lakini yeye Musa akatupeleka akatuonyesha shimo hilo hapo. Kwenda kule ndani tunamkuta marehemu amelazwa pale chini, ameua kama tu walivyoelezea, mwili ukiwa kabisa umeshaoza.
Msiba huu ambao tumeupata kidogo unasikitisha, lakini waliofanya ni Watanzania wenzetu. Na kuna kipindi mimi huwa natoa kauli nzito kidogo kwa sababu ya mambo yenu ya kisiasa, huwa mnaniona kama natania. Kijana kama huyu walioshiriki kufanya mauaji ya mama wakaona haitoshi, wakafanya mauaji ya huyu baba, wakaona haitoshi. Mauaji haya inasemekana yametokea tarehe 27 na tarehe 3 wakamchukua walipomuulia, wakaenda kumficha kwenye korongo ambalo nina uhakika kama si akili na weredi wa jeshi la polisi asingeonekana milele. Na hata leo ningelisema tufunue mwili huu, sidhani kama kuna kitu mtakigundua, kwa sababu kama ni kichwa limebaki fuvu. Na tunapomuuliza vizuri kijana huyu, anaeleza matukio yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini siku ya kwanza alipokamatwa na jeshi la polisi aligoma kutoa ushirikiano, na ndipo tulipobadilisha gia kidogo, akasema twendeni nikawaoneshe. Wanamkosa mama na baba kwa sababu ya mali, wanamkosa mama na baba kwa sababu ya ukatili, wanamkosa mama na baba kwa sababu sisi wananchi inawezekana tunaishi na watu hawa ndani na hatujawagundua kama wana mioyo michafu kama hiyo. Sasa hivi leo ungelikuwa ndio wewe mwenye baba na mama huyu, ungemfanya nini aliyefanya hivi? Ungelikuwa ndio wewe, ungelikuwa ndio wewe mwenye wazazi hawa, ungemfanya nini huyu? Hivi unafikiri kama watoto hawa wangelikuwepo pale ndani wakiwa na akili timamu ya kutambua anayeua, hawa wangelikuwa hai?
Hapana, wangekufa.
Kwa lugha nyepesi ni kama hata hawa amewaua,
Yes.
kwa sababu amewaua baada ya kuwaua wazazi. Maana yake ni kwamba watoto hawa hawana tena mzazi. Kwa hiyo kama mama alikuwa anawapelekea chakula, hawana tena chakula.
Kweli.
Naomba nirudie tena, ndugu zangu wana Mbeya, kwenye mambo ya msingi mkikuta tunakuwa wakali, shirikianeni na serikali, kwa sababu kesho na kesho kutwa yatawakuta na mtarudia kusema tulichokisema. Kwenye mambo ya siasa huwa sipendi kufuga siasa.
Mtu anapoleta ubabe, dawa yake ni ubabe.
Sawa, ni kweli.
Mtu anapoleta uuaji, dawa yake ni uuaji.
Na Biblia imesema anaua kwa upanga.
Mtu anayeua kwa upanga, dawa yake ni upanga.
Sawa.
Wala haya maneno hayanifanyi mimi kuwa katili. Huyu mama alikwisha uawa, ameuawa ndani na ameanza kutoa harufu. Ndipo jeshi letu lilipogundua kwamba kuna mauaji ndani. Lakini kuhoji zaidi, huu mwili zingepita siku kadhaa, tungeiona mifupa tu. Ndio maana nasema tungefungua hapa, huu kijana angeweza kuuawa na wananchi wenye hasira sasa hivi. Mimi nasema hivi, wananchi, naomba tuwe watulivu. Tunapita katika kipindi kigumu cha majonzi, lakini naombeni tuwe watulivu na tuwe na imani. Naomba tushirikiane. Tunapogundua kuna mtu hayuko sawa sawa, tusimfuge kwa sababu kesho atakuja kukudhuru wewe.
Kweli.
Kesho atakuja kuidhuru familia yako. Niliambiwa kwamba huku mitaani wamejaa sana vibaka. Hawa nao ni vibaka majambazi. Mtu mwenye uwezo wa kuua, kwa sababu waliua, wamenunua mifuko, wamembeba, wamekwenda kumficha chini kwenye korongo, wamekata na nyasi, wamerundika pale, wamemwaga sijui na dawa ila sinuke.
Basi wataalamu. Basi ni wataalamu.
Mnaweza mkaona jinsi walivyo wataalamu.
Wataalamu sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza. Basi tunatakiwa jeshi la
Tumemuuliza huyu kijana Musa amekwisha ua wangapi?
Sawa. Tulieni jamani. Tulieni jamani.
Anasema yeye hajafanya tena tukio jingine. Tulipobadilisha gia, anasema atasema. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengine huwa hatuwaoni.
Wengi sana.
Mnasema serikali imeua, ndio vinavyofanyaga haya.
Ni kweli baba, tunasema.
Kumbe huyu Musa sio serikali. Kuna mambo mengi wananchi wao mnayapata, halafu mnayakurupuka nayo kama yalivyo. Katika hili naomba nilisifu sana jeshi la polisi. Na lazima tulisifu jeshi la polisi na tuliombe tena liweze kufanya kazi kwa ushirikiano na wananchi.
Kweli.
Mlinzi wa kwanza ni mwananchi.
Sawa.
Jeshi la polisi linasaidiana na wananchi. Na hasa vijana tamaa. Vijana tamaa.
Msongwa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho lifanye kazi, kuondoa miguu kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, athma, presha, pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutohangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram akaunti yetu inafahamika kwa jina la Msongwa Traditional. Unaweza kupata habari mbalimbali juu ya kituo chetu kupitia YouTube channel yetu ya Msongwa Traditional Clinic. Nyote mnakaribishwa.